Kama ambavyo tulifanyiwa wasilisho asubuhi na baadaye tukaenda site kuona wenyewe, bila shaka kila mmoja ameona kwamba hatua iliyopigwa ni kubwa sana, kuanzia kwenye hatua zote. Kwanza kwenye ujazaji wa maji kwenye bwawa, tunamshukuru Mungu kwamba maji yamejaa kwa kiwango ambacho yanaweza sasa kuturuhusu kuanza kuzalisha umeme. Lakini pili, ufungaji wa mashine ambazo zitatumika kwa ajili ya kuzalisha umeme. Tunafurahi kwamba mashine mbili zimeshafungwa, mashine namba 9 na mashine namba 8, na tunaamini kwamba mashine nyingine zitaendelea kufungwa kadri muda unavyokwenda. Hili linatupa tumaini kwamba pengine ile ratiba ambayo Mheshimiwa Rais alitupa ya ikifika ndani ya miezi 6 na bila shaka kufika mwezi Machi, basi tatizo la umeme ambalo tunalo tuwe tumeliondoa kabisa. Imani yetu ni kwamba utaalamu tulionao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Na mimi nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana wakandarasi wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, kwa sababu plani iliyokuwepo mwanzo kwa kweli tusingeweza kufikia hatua hii leo, lakini naamini wamejivuta sana walau kufikia hatua hii. Nimefarijika mno kuona kwamba mashine ya kwanza itakapofika tarehe 2 mwezi ujao, basi tutakuwa tumekamilisha majaribio ya kutest, na mwezi wa pili tarehe 19 tutakuwa pia tunakamilisha wet testing, na kwa hiyo tutaweza kupata umeme kidogo kutoka kwenye hizo mashine. Na wametuambia hapo wanataka na mashine ya pili ambayo ni mashine namba 8, basi na yenyewe isogee pengine ndani ya mwezi wa pili na yenyewe iweze kuwa imekamilika. Kwa kweli tumeona wenyewe na tunawapongeza. Jambo la muhimu sana kwa TANESCO kwa sasa ni kweli kwamba tunayo changamoto ya umeme kwenye nchi yetu, lakini watu wetu wanapaswa kufahamu hatua tunazozichukua. Ni muhimu sana tukafocus kwenye kuwapatia watu umeme. Vyanzo vyetu vya maji huko tunakozalisha umeme ambako zaidi ya megawatts 570 tunazitegemea, tumeshuka tuko 200 na kitu. Kwa hiyo mtaona impact ya maji kupungua kwenye vyanzo vyetu tunazozalisha vimetusababishia upungufu wa umeme kwa kiwango kikubwa. Muhimu sasa kwenye maeneo ambayo tunahitaji matengenezo ya mashine hasa za gesi, tuongeze kasi ya kuzirekebisha pale zinapopata hitilafu, ili tusije tukapata tena changamoto nyingine ya mashine zetu kupata shida. Lakini nachotaka kuhakikishia kwamba sisi wote kama Watanzania tunawategemea sana TANESCO tutoke kwenye hili kadhia hii ya shida ya umeme hapa nchini. Na kwa wataalamu wetu wanaosimamia huu mradi, nataka niwashukuru sana na kuwapongeza kwa kazi nzuri hii mlioifanya. Kwa kweli mimi mwenyewe ninatoka hapa nikiwa na amani kwamba ile ratiba tuliyokuwa tumejipangia kwa kweli tena tuko tumeivuta mbele nyuma zaidi kuliko ambavyo tungeisukuma mbele. Wakati wote nilikuwa nampigia katibu mkuu au naibu waziri namuuliza, hivi tutatoboa kweli? Hata Christmas hatukula vizuri. Akasema hapana, tukimaliza tu tuwahi tuje tuone progress ikoje. Mimi nataka niwahakikishie kwamba tutakuwa tunafuatilia kwa karibu, na kama kuna changamoto yoyote tuambiane mapema, tushirikiane wote tuweze kumaliza hii shida tulionayo. Na kwa sababu mambo yanakwenda, na tusingependa kuchukua muda huu kuzungumza vikao virefu vya kujadili kwenye jambo ambalo liko kwenye progress. Mimi imani yangu ni kwamba if it is not broken, don't fix it. Let it move. So far it is not broken. I don't see anything to fix currently. Twende kwa spidi kubwa zaidi. Tuamini kwamba watu milioni 63 wanatutegemea sisi wachache tulio kwenye chumba hiki kuwapatia solution ya majibu. Na hii TANESCO, katibu mkuu na DPP wako, ni lazima tuanze kufikiri sasa miaka 20 inayokuja hali itakuwaje. Sasa hivi mipango yetu mingi ukiangalia ni ad hoc, ni ya kutatua tatizo la muda mfupi ambalo limetokea. Nilikuwa namuuliza katibu mkuu, wakati tunaingiza umeme wa gesi, tunazima mitambo ya mafuta, mahitaji ya nchi hii tulikuwa tunahitaji kati ya megawatts 700 tu na 800 ndio maximum. Gesi ilivyoingia ikatupa zaidi ya megawatts ngapi? 1000. Manake hiyo ilisolve hiyo equation. Na kweli tukaona tofauti kwa miaka karibu 5, tukapumzika. Kumbe maendeleo ya watu yanakwenda kwa kasi kubwa sana. Watu wanajenga viwanda, bila shaka TANESCO hata hajui ni wapi kunajengwa viwanda. Baada ya muda utaona kuna viwanda 10 vimejengwa vinahitaji tu megawati 8 8. Mipango ya TANESCO ni hiyo iliyopo ya kushughulika na status quo bila kuangalia kesho ikoje. Kwa hiyo ni muhimu kuwe na linki sasa kati ya Wizara ya Viwanda ili tuweze kuproject vizuri mahitaji ya umeme kwa miaka 5, kwa miaka 10, kwa miaka 15. Mimi imani yangu ni kwamba ili bwawa hata likizalisha megawatts 2115 tulizo nazo, baada ya muda fulani na lenyewe litakuwa limezidiwa kwa sababu ya maendeleo ya watu. Jamani, industrialization, urbanization, watu wamejenga REA anapeleka umeme kila mahali, na umeme ukifika kila mahali, mtu anatoka kwenye mahitaji ya umeme wa taa, anataka kutengeneza kiwanda si cha kuchomelea, si cha nafaka, umeme mahitaji yataendelea kuwa makubwa. Sasa ni lazima turudi, tukimaliza ile tatizo tulionalo la mgao kwa sasa, turudi kwenye drawing table, tukaangalie vyanzo tulivyo navyo, tuwe na nishati ya kutosha, especially kwenye renewables. Hakuna sababu ya wakati wote mnategemea maji na gesi. Ifike mahali kama tuna renewables, mchana mnafungia maji yenu kidogo, mnawasha renewables, usiku mnaenda kwenye sosi. Hivyo ndivyo wanavyofanya wenzetu wengine. Lakini tunavyoendelea pia TPTC lazima washauriwe waongeze utafiti kwenye gesi, kwa sababu na kwenyewe kuna stress ambayo sitaki kuielezea hapa. Yote haya lazima tuiangalie kwa pamoja kwa muda mrefu. Tusiangalie kwa kipindi ambacho tunadhani baada ya miaka 5 sitakuwepo. Huo ni ubinafsi. Tuangalie nchi yetu kwa miaka 20, 30, kama ambavyo tunatengeneza dira ya maendeleo kwa sasa. Tu capitalize hapo kutengeneza mahitaji ya nishati ya umeme kwa kipindi cha muda fulani ili tuwe na solution ya muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu, TANESCO, wakandarasi na viongozi wote mlioko hapa, nisichukue muda wenu. Mimi nawashukuru sana, lakini msishangae na kesho nikarudi, maana akili yetu iko huku. Tukisikia jambo lolote tunahitaji intervention, tutakuja. Muhimu sana na muhimu sana niwaombe, sasa hivi tuna kauli hii, na nataka niwaambie TANESCO, tuna kauli moja ya Dr. Samia Suluhu Hassan iliyotupa time frame ya kufiksi swala la umeme. Humu katikati utaratibu wa kila mtu kujifanya anajua kusema, kila mtu ana matamko yake, kwa kweli ni kumkosea adabu Mheshimiwa Rais. Tushughulike na kile tulichoambiwa kufanya. Mahali ambako kunahitaji communication iwe communication pengine ambayo ni ya lazima sana, lakini haya mambo ya kwamba tuna, mimi nafikiri hebu twende kwenye reli, tubaki kwenye reli tupate umeme, matatizo mengine haya tutayamaliza. Na katibu mkuu, nadhani ni muhimu sana kutafuta watu wengine ambao waje nao wajifunze. Nilikuwa naongea na katibu mkuu hapa kwamba huku kwenye upstream ya mabwawa yetu haya uharibifu wa mazingira ni mkubwa sana. Sasa sisi huwa tunashughulika na jambo ambalo madhara yake tunayaona hapo hapo. Lile lenye madhara ya muda mrefu tunajifanya kama hatulioni. Haya mabwawa tunayojenga na vyanzo vya maji tulivyonavyo, kama hatusimamii vizuri na TANESCO ukawa sehemu ya mkakati, baada ya muda kuna watu wataharibu mazingira, maji hayatatokea, na kwa kuwa maji hayatatokea umeme hautakuwepo. Atakayetukanwa ni TANESCO, wala sio yule aliyechepusha mto. Tunaambiwa kule Mtera kuna watu huko kwenye upstream wamechepusha mito, wamefanya kila aina ya uharibifu wa mazingira. Umeme ukikosa anatukana TANESCO. Yule aliyechepusha mto, wakati anachepusha kila mtu anamuona, wala hangaiki naye, anaona kama sio jambo lake.
Ila hili la umeme kukosa, tuna deal na matokeo badala ya kushughulika na chanzo. Sasa sisi TANESCO kitengo chetu sijui ni cha investment, sijui ni cha nani, cha environment, si mnacho? Ni lazima mwaka huu mtenge fedha ya kumbring in kila mmoja kwenye issue ya mazingira. Ni lazima. Hata hili bwawa sasa hivi tunahitaji kulijaza lifike ngapi zile? 190, sio? Yeah, 184. Sasa hivi tuko 166.65. Utaona kwamba kuna kagap kadogo, lakini hako kagap kadogo tusiposimamia mazingira, msishangae kaacha kujaza hili bwawa, na itakuwa bahati mbaya sana. Tumeinvest trilioni 6.5, pesa nyingi sana. Kwa namuuliza mwenyekiti wenu wa Azania hapa kwamba hivi trilioni 6 tulizowekeza hapa, worth ya Azania Bank sitaki kutaja, maana inawezekana nikadisclose masuala ya kibiashara. Akaniambia yani huu mradi benki yetu tumo mara kadhaa. It's a huge investment, nchi imeforgo kwa ajili ya kufanya mambo mengine, imekuja kuinvest hapa. Ni lazima tuipe value na tujione kwamba kufanya jambo lolote ambalo litafanya huu mradi usiproduce au usifikie yale malengo ni kuwavunja moyo wa Tanzania ambao wametoa kodi zao kwa ajili ya kuwapatia umeme. Nawatakieni kila laheri na Mungu awabariki sana. Mimi pamoja na mambo mengine nitawaombea ili mfanikiwe mipango yenu. Wale mlio wakubwa ambao mna nafasi wa chini yenu, kipindi hiki cha matatizo watieni moyo watu. Msichukue muda wa kuangalia nani anakosea. Ukiona kuna mtu anakosea, achana naye, tafuta mtu mwingine afanye hiyo kazi kimya kimya. Huna sababu ya kufanya tamko. Tamko halisolve problem. Problem inakuwa solved baada ya kuwa imeisha kwa kufikiri na bila kudili na personality. Hili jambo huwa napenda kulirudia sana, sio kama mnanielewa. Hii tabia ya jambo tatizo dogo limetokea, unatafuta mtu badala ya tatizo lenyewe, hii ndio inatuchelewesha. Matokeo yake mnaanza kufix mtu. Ukisha kumfix mtu, baadaye unakuta kumbe huyo uliyemfix ndo anatakiwa kusolve hiyo problem. Jamaa aligombana na wafugaji wakamuaji wa ng'ombe, nyie mnaokamua ng'ombe wangu mnanisumbua sana. Kwanza leo nawatoa hapa. Saa 2 ilivyofika wanatakiwa kukamua ng'ombe, wakamuaji hawapo, amewafukuza. Hakupata maziwa na wale watu hawapo. So we don't work like that. Ni kweli kuna watu utawaondoa na sisi tunawaondoa kila siku, but do I need to announce that? No. Umo administratively kimya kimya utakuwa unaona fulani kama unyakuo tu, Biblia inavyosema mmoja anyakuliwe mwingine abaki. Hivyo pole pole, na you don't announce. Tunachotaka ni matokeo, lakini mwatie moyo watu, mafundi wadogo walioko kule site waone value yao ni kubwa. Mimi niliona wale waliofanya kazi nikasema tuwape hata milioni moja moja wale vijana. Ukiwapa hela hiyo kidogo motivation, kesho kukitokea tatizo watakimbia huko, watafanya hiyo kazi kwa nguvu. Lakini mkiwa huku wanapigwa na huku wanapigwa kila mahali, wakifika wanavunjika moyo. Na mimi nisingependa tuwe na timu iliyovunjika moyo. Nataka tuwe na timu ya TANESCO. Tutakuwa na kazi kubwa ya kurebuild brand ya TANESCO when we solve this problem. Nilikuwa nawaambia watu wa media outlet, hata utani wa watu ukiuchukua ukaupublish kwenye gazeti kubwa unaharibu brand ya TANESCO. Kesho hakuna mgao wa umeme, watu hawatamwamini TANESCO. Si ndio jamani? Issue kubwa hapa ni generation. Atakuja mtu atakwambia unajua hapa mfanye hiki na hiki. Pokeeni mawazo ya watu, msipuuze wazo la mtu, lakini msiondoke kwenye focus ya kile tunachokusudia kuwapa watu umeme. Hiyo ndio muhimu sana. Hapa kila mtu atakuja na ushauri wake. Mwingine atakwambia fanye, mwingine atakwambia hii TANESCO bwana mdisbandle generation iwe kampuni inajitegemea. Haya, ukifanya hivyo sasa hivi unapata nini? Haya, distribution amekuwa kampuni inajitegemea. Huyu transmission amekuwa kampuni inajitegemea. Ana transmit nini? Hamna umeme. Au huyu anaye distribute, ana distribute nini? Hakuna umeme. Equation number 1, huwa na umeme wa kutosha na excess kidogo. Then come and think of these other areas. Unaweza ukafanya. Mimi I don't have any problem. We are very open. Lakini lazima utake stock ya history. Kwa nini waliotangulia walifanya hivi? Unajua uamuzi wowote usio take stock ya history ya waliotangulia, hata kama walikosea, haukupi future kubwa, kwa sababu utafanya uamuzi kesho, mwingine atakuja kuutengua kesho yake. Kwa sababu gani? Hauna, yani hauja take, niseme Kiswahili.
Haujazingatia waliokuwepo mwanzo walifikiri nini. Hata sheria inayotungwa, mkianza kutafsiri sheria mkafika mahali mkashindwa kupata solution, mnarudi wakati wanatunga hii sheria kulikuwa na jambo gani? What was in the mind of the lawmakers that time? Wakati wanasema kila atakaye kutwa ameiba mbuzi anyongwe, kulikuwa na kitu gani kilicho trigger kuwa na hasira hivyo? Na kwenye matatizo iko hivyo hivyo. Tusitiane moyo, twende, lakini tusiruhusu uzembe katikati ya hii process. Wote ituume, tupambane, twende tukafanye kazi. That's why ninataka sana watu wa vyombo vya habari mtusaidie, umma ujulishwe kuwa bwawa tumefikia hatua hii ambayo tumewaambia, na nia yetu ni kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza, tuna imani kwa mipango tulionayo, maelekezo yake yatatekelezwa yote bila kupungua.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Disemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.